Mambo vipi mtazamaji wa Crown Media? Nipo hapa Sunderland the only one. Mkononi mwangu nina jezi ya Simba Sports Club rangi nyeupe, nina jezi ya Simba Sports Club rangi nyekundu na mwilini mwangu nimevaa uzi wa blue. Hizi ni jezi ambazo zimetoka kuzinduliwa muda mchache uliopita hapa Sunderland the only one, na ni jezi maalum kuelekea mashindano ya kombe la shirikisho. Na hizo kelele unazozisikia humu ndani ni za mashabiki mbalimbali wa Simba Sports Club ambao wanataka kuhakikisha uzi huu umeisha. Dada, mambo mzima?
Kwa inakuwa mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana, umependeza bwana.
Asante.
Nani kakuchagulia huu uzi wa blue? Hata kama wewe ni mwenyeji wa hapa, kwa nini umeanza na uzi wa blue?
Nimeipenda. Nimeona ni the best.
Umeipenda? Ni kama vile yani watu weupe, hii uzi unaopendeza sana.
Inapendeza. Yeah.
Binafsi wewe ni shabiki wa Simba Sports Club, unajisikiaje kuona kwamba jezi zinafika mapema kabla michuano ya kimataifa kombe la shirikisho haijaanza rasmi?
Yeah. Na nimependa sana kwa sababu gani? Kuna jezi za zamani lakini za sasa hivi ndo mpya. Kwa hiyo tunasaidiana hapo kupeana jezi kila mtu apendeze na Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. We ni mwenyeji wa hapa, mwitikio unauona vipi wa mashabiki?
Ni mzuri.
Ni mzuri.
Yeah.
Una imani kwamba huu mzigo unaweza kumalizika rasmi lini?
Oh, utamalizika hivi soon na zitaongezwa, zitakuwa nyingi karibuni.
Ndio.
Pendeze.
Na kuelekea mchezo wa kwanza kimataifa dhidi ya Bravos, ungetamani mnyama avae jezi gani?
Blue.
Blue.
Yeah.
Na atashinda ngapi?
Four.
Bwana, huyu ni Ana, amesema machache na niko na dada yangu mwingine. Huu uzi wa blue, ina maana sijakosea.
Ya hujakosea.
Eti Ana kaolewa?
Hapana.
Ana hajaolewa. Bwana, Ana hajaolewa. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Jasmine Christopher.
Jasmine, umependeza sana. Huu uzi wa blue una siri gani huu?
Ni mzuri kwa kweli.
Na mpaka sasa hivi upi unauzika sana, mwekundu, nyeupe ama blue?
Blue.
Blue.
Yeah.
Unaonaje mwitikio wa mashabiki waliojitokeza hapa kununua jezi za Simba?
Jitahidi, mwitikio ni mzuri. Yeah. Wanajitahidi sana.
Pengine unaonaje kazi ya Sunderland the only one? Jezi zinafika kwa wakati, jezi bora ambazo hazina mambo mengi, hazina masimango.
Jezi ni nzuri. Sunderland the only one amejitahidi. Mungu amsaidie, ambariki kwa sababu anaendelea kuwafurahisha wa mashabiki. Na
We ni shabiki wa timu gani Jasmine?
kwa nini?
Tujibu.
Kwa nini mwananchi? Mimi ni
Unasema wananchi wewe.
hiyo tuweke secret.
Bwana Benjamin Mkapa, utakuja pale?
La, lazima nije.
Lazima uje.
Yeah.
Basi kila la heri, endelea kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata hizi jezi kwa sababu huu ni mtoko wa kitaifa.
Sawa, karibuni.
Bwana, asante sana. Mimi nimekwambia kwamba humu nazurula na niko na wadau kibao. Bwana mwanangu, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Umefana mjamaa mmoja aliyetaka kutekwa kule Kiluvya. Alikuwa anaitwa nani yule? Umeona kabisa ubonge ubonge ule. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Yasir.
Yasini, umewahi kuhakikisha kwamba hizi jezi huzikosi. Nini hasa kimekufanya uwahi leo?
Sijawahi kufanikiwa kununua jezi yoyote ile ya Simba.
Bwana, hujawahi?
Mimi nilinunua ile ya mara mwisho ilikuwa ya Vunja Bei ya klabu bingwa Visit Tanzania.
Ndio. Leo nini kimekuwasha? Nini kimesema akili yangu bwana, leo ule uzi mimi nauchukua, yani nikitwanga pale Benjamin Mkapa nina uzi mpya wa Simba Sports Club.
Da, nimeuelewa na nilidhamiria, nilikusudia.
Umeuelewa?
Yaani nilipiga simu kwa mtu kama 10 hivi anitumie hela.
Ndio.
Nilikuwa nimetoka bila hela nikasema hapana, siwezi kuondoka.
Lazima uchukue. Neno moja kwa Sunderland the only one ambaye anawafanya mna shine, mnaonekana unyama sana mwilini, vitu kama hivyo.
Aisee, azidishe.
Azidishe.
Hapa bado.
Hapa bado.
Bado.
Bwana hayo wana Simba na warembo ni wengi. Sasa uzuri mimi mwenyewe sijaoa. Kwa leo tutakubaliana uzi uwe mahali yangu ama unataka mahali nyingine. Uzi hapa naweza nikakupa uzi na nikakuoa. Au unasema ni uzi tu.
Nyeusi tu na poa.
Mambo, unaitwa nani?
Marieta, Marieta, Marieta.
Ah? Marieta. Mimi naitwa Pablo. Alafu Pablo na Marieta majina yanaendana kabisa. Au unasemaje?
Ah, ya ndani.
Haendani. Unanikataa yani. Wewe nikataa. Bwana, umewahi sana hapa Sunderland the only one. Moja ya sababu iliyokufanya inazungumzika uzi wa Simba Sports Club. Hii ni kawaida yako pale jezi zinapozinduliwa ama leo ilikuwa ni tofauti na siku zingine?
Yaani ni kawaida yangu, ni kawaida yangu.
Tunabeba zote tatu ama tunaondoka na blue? Maana hii blue imekuwa ya kipekee sana.
Ni mbili kwanza
Mbili. Blue na rangi gani?
na nyekundu.
Na nyekundu.
We ni mnyama kweli kweli. E bwana, mnaenda kuianza safari yenu ya kombe la shirikisho.
Pia tarehe 27
Lipi la kuambia mashabiki?
wajitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa. Mimi kwa upande wangu, siku tiketi zikitangazwa zinauzwa, nitakuwa wa kwanza kununua.
Tiketi zikitangazwa zinauzwa, anakuwa mtu wa kwanza kununua. Jina langu ni Pablo Almas, nimependezeshwa na Sunderland the only one. Hizi ni jezi tu maalum, sijui ukasema Pablo mnyama, sijui Pablo Yanga. Mimi ni mwandishi wa habari, navaa chochote kinachonipendeza. Mzee wangu, namaliza na wewe bwana, mambo vipi? Hiyo tabasamu linazungumza mengi sana.
Nyama.
Huenda ukawa na majukumu mengi sana leo, lakini ukasema kwamba hauwezi kuyamaliza yote mpaka upate uzi wa Sanda, uzi wa Simba Sports Club.
Huu nyama unaitwa nini? Inaitwa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kwamba ubaya ubwela anaenda kukutana nao Bravo na uzi mpya.
Yaani sio, unajua tukisema ubaya ubwela tunamaanisha kila kitu. Kwa mfano sasa hivi unaposema ubaya ubwela, ukiangalia jezi yenyewe hii quality ni nzuri, ina muonekano, timu inafanya vizuri, washabiki wamehamasishwa. Sisi wengine ni viongozi wa baadhi ya makundi, kwa mfano mimi natokea kamati ya Roho Mbaya Simba. Kwa sisi ni watu wa muhimu sana kuweza kuhamasisha watu kwanza kuja kununua jezi, kuhamasisha watu waje uwanjani, kuhamasisha kwamba Simba tumebadilika, Simba ni bora kwa sasa hivi.
Mwitikio upoje wa jezi? Watu wa mashabiki mmejitokeza, wapo wengi ama bado asilimia ni chache sana?
Kuanzia saa 4 walipotangaza kwamba watakuwepo mpaka saa hizi naona foleni chini ya watu wako kwa mediali wanamsikiliza kiongozi wetu. Wakitoka hapo naona juu kuna watu wengi tu ambao pia wananunua jezi, tunafahamiana wengi. Na uzuri kwamba uzuri wa sisi Simba bwana, tunajuana. Kwa hiyo tunajuana, trip ya kwanza kina nani watakuja, trip ya pili kina nani wanakuja. Na isitoshe nimepata kusema kwamba wanaonunua jezi sasa hivi ndio wananunua jezi zenyewe, ndio jezi original, jezi kila kitu. Baada hapo lote inaweza katokea. Na isitoshe pia jezi ni chache hizi. Ndani ya wiki moja utashangaa jezi zimeisha hapa, jezi zinatoka shilingi 45,000 mpaka laki 60. Wategemee mambo kama hayo kwa sababu mwaka huu Simba tunatisha sana.
Bwana, kila la heri na kutishana kwenu.
Asante sana. Ubaya ubwela kama kawaida.
Bwana, huo ni ubaya ubwela. Nimefikia tamati hapa duka la Sunderland the only one. Yote haya ni kwenye uzinduzi rasmi wa jezi za kombe la shirikisho, ambapo karata ya kwanza ni siku ya tarehe 27 uwanja wa Benjamin Mkapa, Mnyama Simba Sports Club dhidi ya Bravos kutoka kule Angola. Nyuma ya kamera ni Claudio Polycarp, mmoja kati ya watu wanaoifanya kazi yao kwa umaridadi wa hali ya juu. Sina la ziada, tukutane tena kwa wakati mwingine. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.